Sasa twende tuangalie mambo ya kuzingatia unapochagua kazi ya kufanya. Moja, tafuta kazi, fanya kazi na usitafute shughuli wala usifanye shughuli. Bwana asifiwe. Unapotafuta kazi ya kufanya, fanya kazi, usifanye shughuli. Tafuta kazi, usitafute shughuli. Vijana wengi na hata watu wazima wengi hawafanyi kazi, wanafanya shughuli. Sasa utaniuliza, Bwana Ndodi, unaongea nini sasa? Kwani shughuli maana yake nini na kazi maana yake nini? Sikiliza. Tofauti kati ya kazi na shughuli ni kwamba shughuli ni kitu ambacho kinaweza kukushughulisha sana kikakuchosha kweli kweli, lakini hakuna kipato chochote inayokuletea. Mawili, aidha itakuletea kipato kidogo sana, hakilingani na muda uliotumia, hakilingani na tabu uliyopata, au hakuna chochote inayokuletea. Hiyo ndio inaitwa shughuli. Na watu wengi katika ulimwengu wa leo, si wanaume si wanawake, wanafanya shughuli. Hawafanyi kazi. Lakini kazi inakuletea faida, ina kipato, unakuwa. Ulianza na kabaiskeli kwa sababu una kazi, unakwenda unakuja unanunua pikipiki, kazi unaendelea unakuja unanunua gari, kazi unaendelea unanunua, unaacha kupanga, unajenga nyumba. Hiyo ndio kazi. Lakini shughuli, miaka 18 wewe una kazi ile ile, lakini hata baisikeli mkweche huna, na unashughulika kweli kweli, latu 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 na ndala za umoja, latu latu mjini hapa ni latu, unapata nini? Angalia vijana wengi kila siku wanajaa hapa Ubungo pale Magomeni, Kariakoo, wanauza. Kijana ana mke na watoto watatu, anauza bablish kapaketi kamoja. Ndugu yangu, hivi kazi au shughuli? Wewe una mke na lakini anashinda Ubungo, anauza bablish ambazo hata zikiisha zote anapata kama zitatokea, kama zitaisha, anapata shilingi 2600. Na tangu lini nani alikwambia au kapakiti kataisha siku moja? Kwani hao wanaopita wasafiri wana mpango kununua, wana hela za kununulia babulishi peke yake? Vya kununua si viko vingi. Hapa tununua kidogo, matunda kidogo, hiki kidogo, wanataka nauli, wanataka hiki, wanataka vocha, wanataka nini. Kwa hivyo unakuta kapaketi hako kamoja ambako akishamaliza kote faida ni shilingi 600 tu, 2000 ndio mtaji. Anakauza wiki mbili, wiki tatu, kapaketi hako kula banzoka, kula banzoka wewe, kula banzoka wewe. Na wakati matumizi yake kwa siku moja ni shilingi 5,000. Ana mke na watoto, matumizi yake kwa siku shilingi 5,000. Yeye kwa siku anapata shilingi 600. Asiwe mwizi. Lazima fika usiku, shetani anampa kazi ya kufanya. Anamwambia, bwana we, hapa mwache mke wako alale, we nenda kakabe. Siku nyingine anakabwa yeye, wanakata mkono mmoja. Anaanza na kuomba barabarani, jamani nilipata ajali ya gari linigonga huko nikata, kumbe alienda kukaba akakata mkono mmoja. Usifanye shughuli. Ukiona kazi ulionayo haikuletei kipato kinachokutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, badilisha kazi. Bwana asifiwe. Kama ni biashara unaona hukui, badilisha biashara. Sio unabaki kwenye biashara ya kuuza karanga stendi. Wewe kila siku mtesa mtesa mtesa, za moto za moto za moto za moto, miaka 8 wewe unabakulia mtesa. Na wengine hata sio wabunifu, hata kwenye hizo biashara zenyewe sio wabunifu. Unauza mtesa sawa, za moto za moto sawa, lakini umevaa kasweta ni kachafu zaidi. Hata rangi yake ya dukani imepotea. Nakwambia ukipita unanuka, hata kabebele kambuzi kananukia. Sasa nani atakula? Na unauza chakula karanga, unashika na mikono, vidole ni vyeusi, hii spika ni nyeupe. Unategemea watu ni wasafi, ndugu yangu. Watu wanajali afya zao. Hakuna kitu cha thamani kama afya yake, hasa kianza kupata minyoo na kuharisha hapa lini? Shughuli. Usifanye shughuli, fanya kazi. Lazima ubunifu, lazima uwe msafi. Sio maana kwa sababu labda unauza su karanga au unauza genge ndio uwe mchafu, hapana.
Ndio usioge. Kwa nini? Sikiliza. Mfano wa kazi na shughuli ni sawasawa na mchezaji uwanjani, mchezaji wa mpira. Unaweza kuwa na mchezaji mmoja mzuri sana ambaye ni mchezaji mpira hodari, anafunga magoli, timu imekuja, kuna mashindano ya timu, wanagombania kupata kombe, timu itakayoshinda itapata milioni 10. Wakaingia wakacheza mle uwanjani, wanatoka wakati wa mapumziko, kocha anamwambia yule mchezaji mmoja ameloa jasho chapwa, anamwambia wewe leo sijaiona kazi uliofanya. Mnashangaa maana yake nini? Huyu mchezaji tangu ameanza kipindi cha kwanza alikuwa anafukuza upepo uwanja mzima, anafukuza upepo, anakimbia huku, anakimbia kule, anaenda huku, hashiki mipira wala akifika golini hafungi goli. Kocha anasema umetoka mapumzikoni ni sawa, umelowana jasho chapwa, umeshughulika kweli kweli, lakini kazi sijaiona kazi uliyofanya. Shughuli umefanya, yaani umeshughulika kwa haswa, lakini kazi ni magoli bwana. Wewe lowana jasho, fukuza upepo uwanja mzima, kama hakuna magoli hakuna kazi uliofanya, umefanya shughuli tu hapa. Ndugu zangu, tafuta kazi, fanya kazi, usifanye shughuli. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, unakwenda kuomba ajira mahali, umeolewa, una mtoto mmoja au wawili na mme wako, unalipwa shilingi 40,000 kwa mwezi. Mwanao kesho anaanza shule ya msingi, panatakiwa ada, daftari, sio nini, nauli kila siku. We mwenyewe 40,000, 50,000 ulipo kwa mwezi haikutoshi. Nauli ya kwenda kazini na kurudi kwa mwezi haitoshi. Na huko hapo hapo utakuwa mwizi. Jambo jingine, chagua kazi unayoipenda ambayo ni hobi yako. Usichague kazi ambayo ni kinyume kabisa na wewe. Kwa mfano, wewe labda umesomea kilimo, ni mtaalamu wa kilimo mzuri sana, halafu unakwenda kuomba kazi kwenye kampuni ya kunyosha magari yaliyopata ajali. Kazi yenyewe huipendi wala hujaisomea, utakosana na bosi wako kila siku. Wewe ni wa kuchelewa kila siku, wewe ni wa manunguniko, wewe ni wa kudai haki kila leo, wewe ni wa maandamano kazini. Siku moja tu ukizidisha saa moja unadai, yani ni matatizo. Jambo jingine, niende mbio nimalize. Chagua kazi unayoiweza. Jambo jingine, jikosoe mwenyewe, usisubiri watu wakukosoe. Yaani ukikosea katika kazi yako au katika biashara yako, wa kwanza uwe ni wewe kugundua kama hapa nimekosea. Watu waje baadaye, lakini wewe ujue hapa leo maandazi haya leo nimekosea, hapa leo sukari ilizidi. Uwe wa kwanza kugundua kosa lako. Jambo jingine itakusaidia kujirekebisha haraka na kuendelea. Jambo jingine, chagua kazi, hiyo nimeshaeleza, yenye faida kwako, kwa jamii na kwa Mungu, kwa sababu hatujaumbwa ili tujilishe tujifurahishe, hapana. Tumeumbwa ili tuishi kwa faida ya yule aliyetuumba. Jambo jingine, yani pesa yako ikiwa unatafuta pesa unapata, halafu inatosha tu, yani inabaki tu ni kwa ajili ya kula wewe, mke wako na watoto, basi. Kazi ya Mungu hapana. Wewe ni wa motoni, wewe ni kuni za jahanamu. Mtu wa Mungu lazima atafute pesa, ahudumie watoto, ahudumie mke au mume wake, wazazi wake, lakini lazima atoe pesa kwa ajili ya kazi ya Injili, kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bila hivyo, ndugu yangu, wewe ni kuni za jehanamu na utapata baraka. Maana kitabu cha Isaya kinasema, mimi Bwana Mungu ndimi nikufundishaye jinsi ya kupata faida. Wengi wanafanya biashara hawapati faida kwa sababu ni wachoyo. Yakobo 4 anasema mstari wa kwanza mpaka wa 4, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mkipata mvitumie kwa tamaa zenu. Wengi Mungu angewabariki, Angewapatia mapesa, angewapatia maisha mazuri, lakini akikupima anaona unaomba tu ili upate, ili ukipata unasema mimi nikipata milioni 50 umtaa huu atanikoma. Kwa hivyo wewe unataka upate milioni 50 ili wakukome, hupati, na utakufa masikini na kamukweche kabaiskeli. Jambo jingine, penda kujiajiri zaidi ya kuajiriwa. Sisemi kwamba kuajiriwa ni dhambi, sio dhambi, lakini mtu anayekuwa ni yule aliyejiajiri, sio aliyeajiriwa. Na katika kujiajiri, buni kitu chako, uwe msafi. Jambo jingine, uwe sharp, usiwe mzito. Una hoteli eti kwa sababu ni ya kwako, wateja wanaipenda, unapika wali vizuri, unapika pilau vizuri, kama ni asubuhi unapika uji wa ulezi, unapika pale supu ya kongoro, hapa maziwa fresh, si nini. Wateja wanawahi Ubungo ili wapande magari waende mikoani, wanapenda kula kwenye hoteli yako, lakini wakiingia wewe ni lizito kutembea kwenyewe ni tati la ndati, tati ndati. Tati. Mteja anasema, leta huku, leta chipsi, leta kongoro, leta wali, leta supu. We samahani babu we, tusiendeshane, mimi sio kompyuta, samahani. Si unaona nimechukua hela ya mwenzako hapa, tati la ndati, tati ndati. Lini? Wewe uji wako utakuwa unalala kila siku. Watu wanasema, njoo alivyo, achilie kwa mbali. Lete, lete, tuondoke. Dunia ya leo watu wamechelewa kila kitu, wanataka mbio mbio, mpe huyu, mpe huyu, kimbia, hata kama ni dukani. Watu ukiona wamekuzidi, ongeza mwenzako mmoja kusaidia, ufanye haraka. Wanasema mteja ni mfalme. Kuwa sharp. Nishasema jikosoe mwenyewe. Wewe ni mama, umebuni mradi, unapeleka uji Ubungo saa 11 na supu ya kongoro, wasafiri wanapenda kunywa, lakini una katoto, usafi ulikupita kushoto, katoto kako kananyonya, kana upele mwili wote, unakwenda nako pale pale saa 11 asubuhi unafika unafagia eneo lako, kisha fagia unamwagia maji vizuri tu. Katoto hujakavalisha nguo, kameenda pale kapo hivi hivi, kana upele mwili wote. Badala ukaache nyumbani na baba yake au dada yake, huku uje umevaa vizuri, wateja wamalize uji wako mapema, labda na supu upate faida. Wewe unakuja nako na kaweka hapo mbwata. Watu wanakuja kusema nipe kongoro, nipe chapati, nipe supu, nipe hiki, nipe uji kidogo. Katoto kameharisha hapo hapo. Nani atakunywa uji huu? Wanakuachia, unasema wenzako uji wako unalala kila siku, wenzako wanamaliza, unaisha kila wewe kwako unalala, unarudi, unarudi, unarudi. Mwisho hata mume aliyekupatia mtaji anasema huyu mwanamke hafai biashara huyu. Uko umelaaniwa huu. Watu wanasema nisioe huko huu. Ukioa biashara wajui, kumbe hamna. Hujikosoi, hujikosoi mwenyewe. Unasema najua wale wenzangu wale uji wao naisha na supu. Namjua mganga wao. Namjua. Mimi sitaki tu kwenda kwa waganga kuchukua herizi kwa sababu namjua Yesu. Yesu gani anayekufundisha wewe unaleta uharo mbele ya wateja? Nani atakunywa uji na uharo hapa? Ala. Bwana asifiwe.